Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari.
Siku kwako unaionaje siku ya leo? Tangu asubuhi tulikuwa airport, mwisho wetu tuko hapa Jangwani. Siku najua imekuwa ndefu sana.
Yeah, of course, nimechoka sana lakini bado na vibe pia vile vile.
Sasa kitu gani ambacho umeona special tofauti na msimu uliopita kwenye hii parade na msimu huu?
Yes. A special iko special kwa sababu sasa hivi Maria watu ni wengi sana. Na shangwe au vibe limezidi kuongezeka. Yes.
Okay. Kwenye NBC Premier League tumekutana mara nyingi sana uwanjani. DOKII, kitu gani ambacho umekiona msimu huu kwa wewe kizuri unakikumbuka kwa klabu yako ya Young Africans ambayo imepoteza michezo miwili tu, EF na mchezo dhidi ya Simba Sports Club?
Kitu gani kizuri?
Nataka unipe moment nzuri, hizo nilizokupa mimi sasa sio nzuri kwako, wewe nipe nzuri.
Moment nzuri kama hivi tumechukua kombe. Tulivyoenda kule tumepiga, tumepata. Moment nzuri pia vile tumeenda Algeria, tumerudi na medali. Yes, huu ni ushindi ambao kwangu mimi na feel okay. Yes, kwa sababu kama tungeenda kule wangetufunga mabao mengi, hata tungepata medali tusingerudi na nguvu. Lakini Bahrain tumevaa medali afu tumewafunga kwao.
Hapo hapo umeenda Algeria, ume experience kitu. Wewe ni moja kati ya mashabiki mlikopo kule, tumekuona kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa na vibe kubwa. Kitu gani ambacho inabidi tujifunze kwa wenzetu, labda kwa mashabiki? Kwa sababu Benjamin Mkapa tumekuwa tukijitokeza, lakini tumeona atmosphere iko tofauti sana na Benjamin Mkapa.
Nilichojifunza kwanza kwamba wale wanajua kushangilia sana. Sisi hapa huwa tunashangilia kidogo tu. Tukiona tumezidiwa hatuna tena jipya, tunapoa. Umeelewa? Alafu wale ushangiliaji wao sio kushangilia ili mradi ushangilia. Yaani wanashangilia alafu wanataka kwamba wao timu inafanya kazi ili ishinde na wao mashabiki wanafanya kazi nje ili timu ishinde. Na ndio maana umeona ushabiki wao wa kihunihuni, wa kuhatakataka watu. Umeelewa? Lakini Bahrain kama siku ile isingekuwa Fataki na Mamoshi, wale wangelala hiyo.
Kwa vibe hii ambayo tunaiona ya NBC Premier League parade ya leo, jenge kuja ile nani Federation Cup ile ya CAF ingekuwaje unadhani?
Unasema?
Kwa vibe hii ambayo tunaiona ya NBC tu, balaa liko hivi leo, njia zimefungwa, jenge kuja kombe la shirikisho hapa ingekuwaje?
Baadaye ingekuwa balaa. Nakumbuka last time tulipoteza kiumbe pale Jangwa, nani pale Taifa. Tungerudi na kombe, nafikiri watu wangepoteza uhai zaidi. Wangepoteza uhai. So hata hivyo ni mapenzi ya Mungu tu kwa sababu ya hivyo. Lakini vibe ingekuwa kubwa zaidi ya hilo unalofikiria. Unaliona hili lingekuwa maradufu. Yes.
Kitu gani ambacho ungependa kwenye timu yako msimu ujao, labda kama maboresho kipindi hiki uliona kama kitu ambacho hakipo sawa?
Mimi naona kila kitu kiko sawa tu, lakini labda wewe kwenye ushangiliaji tu. Kwenye timu naona hayo mambo ya mwalimu siwezi kuingilia.
Okay.
Lakini kwa mashabiki wenzangu, yani unajua
Okay. Sasa
inatakiwa sana sana sisi mashabiki tujue kwamba kuna ushindi nje ya uwanja. Yaani kuna ushindi unasababishwa na mashabiki. Kelele, kejeli, kwa takataka, unajua ile unawaathiri kisaikolojia. Yes, ndio hicho ambacho mimi ninachokiona tukiongeze, kwa sababu tuko tu tunashangilia, yani tunashangilia kidogo kidogo. Kuna wengine mare wanakuja pale uwanjani, oya mwanangu amshamsha, wanashangilia kistaa, wanashangilia kitajiri, wanashangilia kwa watoto wa mjini. Kwa hiyo hiyo nayo ni tofauti. Kama wewe unaona hauna vibe, kaa kwenye sehemu ambayo haihitaji vibe. Waache watu wenye vibe yao. Mtu ana vibe unanyanyuka na bendera yako. Mare. Mimi nimekuja kushangilia Yanga mare. Sijakuja kuangalia tu mpira.
una kitu gani cha kuambia wadau wa soka kuhusiana na kitu ambacho kinajadiliwa sasa hivi? Yanga ameshachukua kombe, lakini mtaani story ni kiatu tu. Mayele si nani?
Kama wao mare huko mtaani walikuwa wao wanashindania kiatu, wache waendelee kutoka about kiatu. Lakini kwa upande wetu sisi sana sana tuliweka nguvu kushangilia, tuliweka nguvu kupambania kombe na sio kiatu. Kiatu imekuja by the way. Imecome by the way. Na by the way hiki kiatu, this boot is ours.
It's ours. Yule pale Mare, yule Saido labda apewe buti ya jeje, lakini sio buti ya ushindi. Buti ya ushindi atasikia kwenye bomba. Buti ya jeje inamhusu Saido, lakini Mayele ndo mwenyewe mwenye
Neno la mwisho kwa wadau wa soka ambao wanakutazama sasa hivi, hususan mashabiki wa Yanga ambayo leo ni siku yao muhimu sana na tunaelekea kwenye mchezo wa Azam Sports Federation hapo Jumatatu.
Nasisitiza tu kwamba mashabiki kama mashabiki tuna uwezo wa kufanya timu ikishinda kushinda sisi tukiwa nje. Tujifunze kushangilia, kwa attack, nyanyasa watu, yani vyovyote, yani fanya chochote kile kinachowezekana ukiwa nje. Upambanie timu yako. Sio nyie mmekaa tu madhe mnawaachia tu yani wachezaji eti ndio wapambane. Wachezaji waache wapambane kwa ground, alafu nyinyi huku mpambane kivyenu. Kwa hiyo mkiunganisha pambano la huku mkipambana kwa pamoja mnapata kitu poa sana. Yes.
Mimi nadhani tutakutana Tanga.
Of course ndo naondoka.
Poa poa.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Leo ni siku ya furaha sana kwa wananchi.
Kama unavyoona.
Kwa wewe leo siku kama ya leo unaichukuliaje kwa upande wako ikiwa ni msimu wa pili wa NBC Premier League Yanga anachukua?
Kwa mimi ni siku ya furaha. Nimeweza kuchukua ubingwa. Ligi ilikuwa ngumu, haikuwa nyepesi. Mpaka kuona Yanga wameweza kuchukua hili kombe. Ligi haikuwa ngumu. Ligi ilikuwa ngumu, yani ilikuwa ngumu sana. Wamepambana, tumeweza kuchukua kombe, ubingwa mara 29.
Sasa leo ni siku muhimu sana kwa wananchi, siku muhimu sana kwa mashabiki wa Young Africans. Kwa shabiki ambaye yuko mbali, unaweza kumpa picha gani yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam? Kwa sababu paredi hii tunaishuhudia tu Dar es Salaam.
Mashabiki aliyopo mbali aendelee kutazama Azam TV kwa sababu kipindi kiko live Azam TV Sport 3 wanaonyesha. Kwa hiyo sherehe zinaendelea, watu wachinje mbuzi, wale kuku, sherehe zinaendelea.
Kitu gani kimekusukuma? Nimeona umetoa zawadi ya picha leo kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kitu gani kimekusukuma zaidi?
Toka nimezaliwa sijawahi shuhudia timu ya Tanzania ikienda shirikisho na ikaingia fainali. Hivyo ni rahisi kijana ambaye amepambana na umeona vitu vyake ambavyo anavifanya. Hata watoto wetu wakina Giannis unakuja wanawasimulia nini maana ya fainali. Nitakufa lakini fainali Yanga nishafanyaje? Nimeiona. Na ndio maana watu wakali wa Temboni, jopo la wakali wa Temboni, tukaamua tutengeneze picha tumkabidhi Engineer Hersi. Na ukiangalia pale chini imeandika from of wakali wa Temboni.
Msimu huu NBC umeionaje, lakini uendeshwaji kiujumla mpaka Yanga anakuwa bingwa?
Walikuwa vizuri, sio mbaya.
Hakuna mapungufu yote ambayo
Mapungufu yapo, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Ya mapungufu yapo. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo mapungufu yapo, nadhani wamejua watafanyia kazi.
Fiston Kalala Mayele leo ni mchezaji ambaye anaimbwa sana na mashabiki hapa. Kitu gani ambacho ungependa kukiona zaidi akiboresha msimu ujao? Lakini kwa wana Yanga mnamkumbuka kwa kitu gani zaidi kwenye misimu miwili, kwa sababu ameshaanza kuhusishwa na tetesi za vilabu vingine vikitaka kuweka saini yake?
Hiyo tetesi wanajua viongozi wangu. Mimi kazi yangu kushabikia tu. Kwa mambo ya tetesi blaza, Hersi, Arafati, Alex Ngai ndo wanajua hayo mambo. Mimi ninachojua Mayele bado ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo viongozi wangu ndo wanajua kwamba Mayele anaenda wapi, Mayele anabaki Yanga.
Kitu gani unacho cha kuambia wana Yanga ambao wanakutazama sasa hivi, ikiwa leo ni siku muhimu sana kwenu? Kitu gani cha mwisho cha kuambia wana Yanga?
Mimi nawaambiaje? Hapa nilipo kwenye kichwa kinauma sana kwa ajili ya furaha. Unaona mpaka anashika hii mishipa, kichwa kinauma. Furaha imezidi. Tuipe.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.